Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada tuko karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali kupitia makala zinazohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika utabiri wa nyota siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, leo ni siku ya kuchukua hatua na kuwa jasiri. Hutakiwi kusubiri sana, anzia papo hapo ulipo. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, changamoto mpya inaweza kukuletea mafanikio. Usiogope kujaribu kitu cha tofauti katika siku ya leo. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna msisimko unaokuja katika maisha ya mapenzi. Unatakiwa kuwa tayari kuupokea. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, leo usitumie pesa kwa msukumo wa muda au nyakati. Fanya maamuzi ya kifedha kwa uangalifu mkubwa. Tukitazama kwenye upande wa afya, fanya mazoezi ili kuimarisha nguvu zako za ndani. Fanya mazoezi kama kuruka kamba, kukimbia, kuruka viunzi na kadhalika. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni nyekundu. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mzaituni. Manukato ni lavenda. Muda mzuri au saa nzuri kwako ni saa 1 kamili asubuhi na saa 7 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo ni siku ya kuthibitisha nguvu yako, lakini unapaswa kuwa na utulivu. Hifadhi nguvu zako kwa yale yaliyo na maana. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, malengo yako ya muda mrefu yanahitaji mipango mipya. Leo ni siku ya kukaa chini ujipange upya. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uhusiano wako unahitaji mawasiliano ya dhati kabisa. Hebu jitahidi kuwa mkweli. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, usikubali ahadi za pesa kirahisi. Fanya uchunguzi kwa umakini mkubwa. Tukitazama kwenye upande wa afya, pata muda wa kupumzika na kula chakula safi. Mwili wako unahitaji utulivu ili kutengeneza nishati mpya. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani. Mafusho unayofaa kutumia ni mrehani. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni pisholi na manukato aina ya vanila. Muda mzuri au saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 4:30 asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Mashuke na nyota ya Mbuzi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, mawazo yako yamechangamka sana leo. Tumia ubunifu wako kuibuka na suluhisho la matatizo yako. Katika upande wa kazi na biashara, mawasiliano mazuri ni silaha yako leo. Usiogope kusema kile unachokiamini, huku ukitanguliza hekima katika kusema kwako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uwe huru kueleza hisia zako. Mwenzako ni mtu anayekuangalia kwa karibu na yuko tayari kukusikiliza. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, fursa ndogo inaweza kugeuka kuwa chanzo cha faida kubwa. Usiogope kuwekeza katika siku ya leo. Tukitazama kwenye upande wa afya, punguza muda wa kutumia vifaa vya elektroniki kama simu, kompyuta na televisheni. Akili yako inahitaji hewa safi ili kuweza kuleta msukumo mpya. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya njano. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mdalasini. Manukato ni lavenda na manukato ya lemon. Muda mzuri au saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 8 kamili mchana, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Mizani na nyota ya Ndoo. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, leo ni siku ya kuufungua moyo na kushirikiana na watu wako wa karibu. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, tabia za uaminifu na kujitolea zitakulipa. Ndiyo, zitakulipa sana. Usisite kusaidia wenzako kazini au kwenye biashara zako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, ukaribu wa kihisia utaleta utulivu mkubwa kwenye uhusiano wako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, fanya maamuzi ya kifedha kwa hisia na akili, na zingatia ushauri wa mtu mzoefu. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kunywa maji mengi na uepuke msongo wa mawazo. Unapaswa kutambua thamani ya mapumziko ya mwili wako. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi ya bahati ni rangi nyeupe. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi sandali. Manukato ni manukato ya waridi. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 6 kamili mchana, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Hii ni siku yenye kung'aa sana. Kwa wewe mwenye nyota ya Simba, leo ni siku ya kuonyesha uwezo wako. Usijifiche wala kunyongea. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, uongozi wako utaonekana wazi wazi, na chukua nafasi hiyo kuleta mabadiliko. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, ujasiri wako unamvutia mtu fulani na anaweza kukuonyesha ishara ya kuvutiwa nawe. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, kuna nafasi ya kuongeza kipato kupitia talanta yako. Chunguza fursa zilizo mbele yako kupitia vipaji vilivyojificha ndani yako. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kupata muda wa kufanya mazoezi madogo madogo. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya dhahabu. Mafusho ni udi wa aina yoyote. Manukato ni manukato aina ya vanila. Muda mzuri au saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 5 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, umakini wako ni silaha ya mafanikio. Leo hakikisha haukatishwi tamaa na mambo madogo madogo. Kwenye upande wa kazi na biashara, hakikisha kila kitu kiko sawa. Kazi zako zitavutia kwenye macho ya watu muhimu na wanaokuzunguka. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, uaminifu na uwazi vitajenga uhusiano wenye nguvu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, bajeti yako iko sawa, lakini epuka matumizi ya ghafla yasiyo ya lazima. Tukiangalia kwenye upande wa afya, unashauriwa kuepuka na kuviogopa vyakula vya mafuta mengi. Tumia mboga mbichi na matunda. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijivu, mafusho ni kachiri, manukato ni mint, na saa nzuri kwako au muda mzuri kwako ni saa 3 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mbuzi na nyota ya ng'ombe. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, leo ni siku ya kusawazisha maisha yako kati ya kazi, mapenzi na muda wako binafsi. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, ushirikiano kazini utakuletea mafanikio na usifanye kila kitu peke yako, washirikishe wenzako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, huu ni wakati mzuri wa kutatua tofauti kwa mazungumzo ya kirafiki sana. Punguzeni hasira. Kwenye upande wa fedha na kipato, malipo yako yaliyochelewa yanaweza kukufikia. Kaa tayari, ila unapaswa kuyatumia vyema. Tukitazama kwenye upande wa afya, fanya mazoezi mepesi ya viungo, yataongeza na kuweka sawa mzunguko wa damu yako mwilini. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari, mafusho ni majani ya mkalatusi, manukato ni jasmine. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 10 jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Leo ni siku ya kuvua gamba la ndani.
Acha ujasiri wako uonekane machoni kwa kila mtu. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, ukimya wako utaleta matokeo bora. Wacha kazi yako iongee. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, hisia zako ni kali leo. Zielekeze kwa upendo na uepukane na tabia za wivu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, uwekezaji wa muda mrefu unaweza kukupa matokeo bora. Hebu fikiria kwa makini. Tukitazama kwenye afya, jitunze kiakili kwa kuepuka msongamano wa mawazo kichwani mwako. Kama kuna jambo linakuzonga, tafuta mtu unayemwamini, umueleze na kupata ushauri wake. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau, mafusho ni uvumba, manukato yako yanayofaa kutumia siku ya leo ni aludi. Saa nzuri kwako ni saa 8 kamili mchana, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, moyo wako wa kupenda kujifunza unakufungulia milango kila leo. Sasa chukua hatua kwa kujituma zaidi. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fursa za kusafiri au kujifunza kitu kipya zinaweza kuibuka. Zikitokea, zikimbilie haraka iwezekanavyo. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni muda wa kuwa na uhuru wa kihisia. Epuka mahusiano yenye vikwazo. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, bahati nzuri inaonekana iko upande wako. Weka akiba ili uweze kupata ushindi wa baadaye. Tukitazama kwenye upande wa afya, tunakushauri kufanya mazoezi ya nje kama kutembea porini au kukimbia kimbia kwenye nyakati za jioni. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya machungwa au wengine wanaifahamu kama rangi ya orange. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni manemane, manukato ni manukato ya sandalwood na manukato ya lemon. Saa nzuri kwako au muda mzuri katika siku ya leo ni saa 11 kamili jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, leo ni siku ya kufanya maamuzi magumu yatakayokuletea ushindi. Kwenye upande wa kazi na biashara, kazi unayoifanya sasa itakulipa siku za usoni. Usikate tamaa. Tukiangalia kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, weka wazi matarajio yako katika uhusiano. Usifiche hisia zako. Tukiangalia kwenye upande wa fedha na kipato, matumizi ya busara yataleta utulivu wa fedha zako na utaiona faida yake. Tukiangalia kwenye upande wa afya, hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Mwili wako unatakiwa kupumzika. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi nyeusi. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mrehani. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Na saa nzuri kwako au muda mzuri kwako ni saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, leo ni siku ya kuvunja mipaka ya kawaida. Fanya kitu cha tofauti. Tukitazama kwenye upande wa kazi, fikiria nje ya mipaka ya kawaida. Ubunifu wako unaweza kukushangaza kwa kukuletea mabadiliko. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mtazamo mpya unaweza kuleta uhai katika uhusiano wako uliodumaa. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, njia isiyo ya kawaida ya kuongeza kipato inaweza kuibuka. Ifuatilie ili ufanikiwe. Tukiangalia kwenye upande wa afya, unatakiwa kuangalia afya yako ya akili. Epuka sehemu zenye makelele mengi na maeneo yenye msongamano mkubwa. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya pinki. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho ya mdalasini. Manukato ni rosemary na lavenda. Muda mzuri au saa nzuri kwako ni saa 9 kamili jioni. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani.
Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, hii ni nyota ya samaki ambayo ni nyota ya mwisho katika mlolongo huu. Wewe mwenye nyota ya samaki, leo ni siku ya kuunganishwa na ulimwengu wako wa ndani. Isikilize sauti inayotoka moyoni mwako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, hali ya utulivu kazini itakusaidia kufanya kazi kwa ubunifu mkubwa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi, ukaribu wa kihisia unaleta nguvu mpya katika uhusiano wako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, usihofu juu ya ucheleweshwaji wa malipo. Subira yako itakulipa zaidi ya hayo malipo. Tukitazama kwenye upande wa afya, ibada za sala na meditation zinaweza kukuletea utulivu mkubwa wa ndani ya nafsi yako. Katika siku ya leo ya Jumanne, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari, mafusho ni majani ya mvuje, manukato ni sandal. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 1:30 asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu zenye lengo la kukupa ufahamu na kukuletea elimu mbalimbali zinazohusu nyota, maumbile na utabiri kwa ujumla. Leo tumefikia mwisho wa somo letu. Tunakukaribisha tena katika chaneli yetu hii ili kuweza kupata masomo yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.